Na mtazamaji, karibu, ikiwa sasa hivi ni saa 5 dakika 4 saa zetu za Afrika Mashariki. Hapo awali nilikuambia kwamba sauti ya wananchi ndio sauti ya taifa. Hiyo basi tuzungumza na wananchi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kitaifa. Ni mengi, tutakuwa tunazungumzia mseto wa hoja na mipango na sera ambayo zimeanzishwa na serikali chini ya uongozi wake Rais Daktari William Samoei Ruto. Hivyo basi una fursa ya kuchangia kwa yale ambayo unayaona kuanzia maswala ya hazina hii ya Hustler kwenda katika masuala ya tozo ambazo tunakatwa, kwenda katika masuala ya usalama, ukame na mengine mengi. Hivyo basi ili tutakuwa tunasaidiana kuisukuma hii serikali mahali ambapo sisi tunataka. Nimkaribishe aliye karibu na mimi, si mwingine Japhet Muroko ambaye ni rais wa Bunge la Wazalendo. Asante sana kwa kufika, na pia vile vile ana majukumu mengine katika wale ambao wanapata riziki zao kupitia zao la miraa. Karibu sana katika studio zetu. Ouma Swale, kiongozi wa vijana, alikuwepo pia vile vile wakati wa mchakato wa kampeni akiwahimiza vijana tupige kura tusipigane. Amerudi kutoa mchango pia vile vile na maoni yake. Katibu pia vile vile wa Bunge la Wazalendo Edward Rioba, tumekuwa naye katika safari ya kampeni, ikafika wakati wa viongozi kuchukua hatamu, na hivi sasa narudi kuzungumza kuhusiana na tunakoelekea. Yapo mengi ambayo yanatendeka. Sitaki nimpe mtu nafasi ya kumwambia hili, lakini kufikia sasa labda tuanze na rais kwa hadhi, alafu ndio tusonge kwa katibu. Kwa rais, kufikia sasa unaridhika na kile ambacho unakiona? Maanake muda ni mchache mno, hatuwezi kashifu sana, lakini ni mzuri una muda wa kuongozana kwenda katika njia sawa. Unaridhika?
Asante sana ndugu Rashidi. Kwanza wawasa nichukue fursa hii kukurudishia shukrani kwa sababu ya kunialika hapa kwa mara yangu ya kwanza kukutana na wewe.
Naam. Naam.
Majina ni Moroko M. Japhet, rais wa Bunge la Wazalendo, Organizing Secretary wa Nyambene Miraa Traders Association, the pioneer of the Raila's most popular slogan, Baba while you are away. Na mimi ni human rights activist na climate change. Juzi jana ukinipigia simu ndio nilikuwa nimewasili nchini, nilikuwa kule Misri, mambo ya mabadiliko tabia nchi. Yeah. So
Tuanze nalo mabadiliko tabia nchi, labda pengine kwa sababu ni jambo ambalo tu umetoka Misri kuwakilisha na kutoa maoni, na hapa Kenya watu wanataabika zaidi kwa jinsi ambavyo tunapambana. Unadhani kwamba ni masuala gani ambayo yakifanyiwa kazi kesho hatutakuwa mahali ambapo tupo kama taifa kwa sasa?
Mwanzo nataka kusema ya kwamba Afrika sisi ile idadi ambayo tunachangia kwa mabadiliko ya tabia nchi ni less than 4% ukilinganisha na nchi zenye dola kuu. Na moja ya zile vitu ambazo zime cause mambo ya climate change ni hii mambo ya fossil fuels industries ambapo kuwa inategemewa sana kwa uchumi. Ingine ni mambo ya kutopanda miti. Binadamu wenyewe ndio tumechangia haya na ndio sababu umeona imeanza kuleta ukame kubwa zaidi. Kitu nyingine tuseme nikizungumzia haswa upande wa Kenya, ukiangalia katika mfumo wetu wa elimu lugha kama ya Kimombo ni compulsory, lakini agricultural ni optional. Sasa unaona ukame umekuja, sisi watu tunazungumza Kizungu na tunaumia njaa.
Na msiseme kitu ametupa kibwagizo, anasema kwamba vile vya kimsingi hatuvifanyi lazima, vile ambavyo ni vya kimsingi ndivyo ambavyo tunavifanya, ambavyo si vya kimsingi tunavifanya lazima. Hivyo basi anasema kuifanya lugha ya Kiingereza lazima na kufanya kilimo kutokuwa lazima kutupe changamoto kuweza kutazungumza mengi na
Na art and craft na home science. Unaona hizi vifaa vyote kama hivi vyombo tunatumia kuzungumzia ni art. Infrastructure ni art. Lakini tunafanya masomo ya dini kama CRE, lugha ni compulsory, lakini hizo ni optional.
Changamoto na labda pengine kwa hapo polipozungumzia, inamaanisha wewe katika wale ambao walikuwa wanatoa maoni juzi, labda pengine kuna wengine walikuwa wanasema sio tu tupige msasa CBC, maana yake umezungumza jambo lazima tufuatilie, si tupige msasa CBC, lakini ikiwezekana turudi katika 844. Wewe ni mmoja wa wale ambao unaungana na hilo?
Mimi naunga mkono CBC kwa sababu hiyo inaonyesha kipaji Ya kila mtu. Wakati ukiwekwa shule mlikuwa mnafanya practicals, na siku hizi ni theory tu ambayo haina value yoyote. Ukienda Germany watu wakitoka high school 90% wanaenda polytechnic, only 10% ndio inaenda vyuo vikuu, kwa maana vyuo vikuu ni science, lakini hapa polytechnic ndio maisha iko. Ukienda Japan watu wanasoma theory one week kwa mwezi, wiki 3 wako kwa practicals, na ndio unaona Japani na Germany wamejitawi sana kiviwanda. So hii elimu tuko nayo inakaa kama mental slavery, haina market, haina umuhimu yoyote. Inafaa tuunge mkono CBC kwa sababu hiyo inatoa talanta. Kitu ya pili, serikali iwe serious kuempower innovation. Kama mimi nimeinnovate raw material ya kuunda barabara very unique, nimeinnovate culvert, nimeinnovate through fire extinguisher, tumeinnovate road stand za barabara hizi unaona zinawekwa usiku zinamulika, zetu peke yake, za mtu mweusi duniani ni zetu peke yake, na ndio zimeweza kuapproviwa na serikali ya Kenya. Tulicompete na South Korea na Mchina, hawakumeet threshold. Hizi zetu ziko, tuko mpaka kwa procurement master roll, ambapo kuwa tunafaa kuwa tunapewa contract direct bila kufloat tender, kwa maana hatuna mtu mwingine wa compete naye, lakini haitumiki. Tuko na e-learning materials zimekuwa approved, lakini hatupewi nafasi tusaidie nchi yetu kama innovators, na hiyo ni njia ya kufufua nini economy, ina create job opportunities. Tukirudi pale kwa agriculture, unajua utajiri yetu Kenya ama Afrika iko kwa mchanga, iko kwa mchanga kwa kilimo na iko kwa mchanga kwa madini. Kitu ambayo tunafaa tufanye ni kuempower mkulima na kufanya value addition on agricultural product na minerals zetu, ndio siweze kufungua ajira ya kazi.
Na bila shaka tutakuwa tunazungumza kwa kirefu zaidi na Jafet, lakini naona Jafet akiongea labda pengine katibu afu tuende kwa Sale. Alikuwa anaona kwamba unamsikiza kwa makini, kuna yale ambayo umekubaliana nayo ama kuna yale mengine ambayo labda pengine unadhani kwamba haya yanaweza kuboreshwa zaidi, tukiangalia mahali tulipo, mahali tunapotoka na mahali tunapoelekea kama taifa. Ndio maana mko hapa, tutoe sauti, tuzungumze kama taifa, viongozi watusikie na wafanyie kazi maoni yetu.
Asante Bwana Rashidi. Anachokiongea president wangu wa bunge nafikiri yuko sahihi. Kwa mfano ukiangalia tabia nchi, jinsi tunavyopitia matatizo tulionayo. Mimi kwa bahati nzuri nimeingia jana, sijakuwepo. Ndio maana mmenitafuta wiki hii hamjanipata, jana mkabahatika kunipata. Nimekuwa Rwanda, nimekuwa Uganda, ndio nimekuja saa hizi. Nimezunguka maeneo hayo nikiangalia jinsi wao walivyo na sisi kuna tofauti. Mpaka najiuliza ni wapi sisi kama Kenya tunakosea. Na tukumbuke kwamba sisi Kenya ndio London ya Afrika Mashariki na Kati. Ukipita kona zote sisi ndio kiboko, kwa sababu hata kati tunakuja tulikuwa na Wanyarwanda kwenye gari, nasikia Mnyarwanda, kumbe Kigali sisi hakuna kitu, ni kama mara yake ya kwanza kuja. Wakati tumekuja ile matano naye anawaka Nairobi, anashtuka, anaona ai, hapa kuna namna gani? So kitu nataka kujaribu kusema ni kwamba kuna mambo ambayo viongozi wetu hawayazingatii. Umesikia anasema upandaji wa miti, kuangalia miundo misingi kwa ujumla. Viongozi wetu sasa wabadilike, wafike sasa sehemu waone tunahitaji kufanya vitu kinadharia, tunahitaji kufuata vitu kivitendo, tunachokiongea kiwe ukweli, kwa sababu isionekane unaongea lakini yale unayoyatenda ni tofauti. Tunachohitaji, kinachotoka ndani ya moyo wako kiwe sahihi na yale mambo ambayo umeyanuiza kabisa kusema hichi ndicho nataka kifanyike. Amesema neno, ameongelea swala la CBC. CBC nakumbuka kipindi fulani nilikuwa hapa tukaongelea hilo swala la CBC. Sikudanganyi, hakuna elimu nzuri kama ya CBC, kwa sababu inamwandaa mwanafunzi kujiajiri, sio inamwandaa mwanafunzi kwenda kutafuta ajira. Nataka nikuulize, sasa tuko milioni 50. Hawa milioni 50 katika nchi hii, kazi ziko wapi? Zile ambazo utasema leo anamaliza mtoto wangu shule anataka ajira. Wale wameajiriwa Kenya sidhani kama wanafika milioni 1, wale wameajiriwa kwa hii Kenya yote. Lakini unapomwandaa mwananchi wa kawaida kujiajiri, Unakuwa umetengeneza. Mfano, ngoja nikwambie kitu mfano. Sasa hivi ukienda Uganda, umwambie mtu kuna kazi, anakushangaa. Sikudanganya. Yaani nawaambia mambo ambayo nimeyasoma kwa kipindi cha wiki moja na nusu. Nauliza, mbona nyinyi Waganda mnakaa mfanyi kazi? Anakuambia susubiria jioni ufike uone. Ikifika jioni kila mtu ana kazi yake ila anafanya, anakuambia nitapata pesa kadhaa ambayo mimi mwisho wa mwezi ninaweka kulipa nyumba, naweka kuwasomesha watoto wangu mpaka chuo kikuu, naweka kufanya. Yaani mtu hasomi kwa ajili ya kuajiriwa, mtu anasoma kwa ajili ya kufanya nini?
Kuishi.
Kujiajiri yeye mwenyewe kwenda kufanya kazi. Sasa hilo ndilo linatakana katika Kenya yetu hii tulifanye. Na tutakapolifanya lazima kuna mambo ya kuangalia. Mfano, kuna mambo nimependa kuyaongelea mara nyingi. Huwezi kuniambia unataka vijana wetu waende Gikomba wakatengeneze furniture. Umenisikia? Alafu kesho unanunua furniture Dubai. Huwezi kuniambia leo watoto wetu wameamua kuingia mashambani watengeneze chakula, walime mahindi, walime avocado, walime vitu vya aina tofauti, alafu wewe unaagiza vitu hivi kutoka nje. Inatakiwa kwanza hao watoto wapewe kipaumbele ambao wanafanya kazi hapa. Wakishapewa kipaumbele, sasa nyinyi sasa vile kama vitakuwa vimepungua ndio mnaviagiza kutoka nje. Na nina uhakika na sikudanganyi, kama serikali itaamua kuwaajiri hawa vijana, kila wanachokifanya wawape kipaumbele, sikudanganyi, nchi hii itabadilika. Hutaona mambo ya wizi, hutaona mambo ya kufanya mambo mengine ya ajabu. Nakumbuka wakati Kibaki alikuja, wakati Kibaki ameingia kwenye uongozi, Kibaki alisema wengine mtaenda nyumbani wenyewe. Watu walikuwa wanaenda nyumbani, mpaka saizi kuna wale wako nyumbani, ukimwambia kurudi Nairobi hawezi kukubali. Juzi mimi nimekuwa juzi hiyo nimekuwa Busia, ndio ningie nifike hapa jana. Watu wanaanza kushtuka, wanasema kwani uongozi unaenda namna gani? Naambia hapana, ni mapema, tusubirie. Hata sasa hivi nafikiri wananiangalia kwa sababu wanasema nyinyi ndio tumewachukua sauti yetu, mtuwakilishe vizuri, tuangalie.
Lakini
Kwa hiyo kitu kinachohitajika hapa si kudanganyi, ni serikali iamue kuweka mbinu, kuweka njia za kuwafanyia watu kazi.
na hapo napita rudi hapo na serikali tuangalie, amezungumza masuala ya kilimo akasema hivi, na nafikiri ukiangalia sera za Rais William Samoei Ruto ilikuwa zinaongozwa sana na swala zima la kuimarisha uchumi, ikija katika masuala ya kuboresha maisha na pia vile vile kuwawezesha wananchi kupata ajira za kazi. Nafikiri jambo la kwanza ambalo alifanya ambalo baadhi ya wakulelewa na akalieleza vizuri ni kwamba ni hoja ya mbolea alipoleta, akasema nileta mbolea na tupeleke kwa wakulima, akijua kwamba mnaweza piga kelele leo hii, lakini baada ya kipindi fulani mtaelewa kwa nini kwa tumekuja tumeanza na hapa kwa mbolea, kwa sababu inakuwa kwenda kuziba mwanya ambao ni mpana kuliko kutumia pesa zaidi kujiweka mahali shida zaidi. Je, anachosema Rioba kwamba anahitaji mipango. Kama kijana umeiona mipango ambayo unajua wazi kwamba tukiwa na subra hapa tunaandika historia katika taifa la Kenya ambayo litakuwa kwa uchumi wa kasi zaidi na maisha yatakuwa maisha bora bila gharama ya juu.
Asante sana ndugu Rashid. Ya kwanza, nikiangalia mali tulitoka, Wakenya hawakukuwa na furaha. Nikiangalia mali tupo, Wakenya hawana furaha. Na nikiangalia mali tunaelekea, Wakenya wanalalamika. Kwa nini? Uongozi wenye walitarajia kwamba utawapatia manufaa ama itafanya maisha ikuwe rahisi, hawajaona dalili yoyote ya kwamba hii serikali inawajibika kufanya maisha iwe rahisi kwa mwananchi wa kawaida. Kuhusu mbolea zilizoletwa nchini kutoka moja kati ya nchi za ng'ambo, walitupatia kwa njia ya bure kama grant ama donation. Ilipofika hapa nchini, rais alichukua ile wajibu ya kupunguza bei, akasema mlikuwa mnainunua shilingi 6,500. Sasa serikali ikachukua kifaa ambacho wamepatiwa kwa bei ya bure, ikaanza kuuzia raia katika bei ya shilingi 3,500. Hiyo mbolea iko wapi? Imefika wapi? Ni wakulima wote wamefanya nini? Wameipata? La hasha. Ukiangalia uchumi ya saa hii, kila Mkenya anaumia. Ndio maana
Mapema jamani, au maswale mapema mno sana.
dalili ya mvua ni mawingu, ni mapema ndio, lakini zile ishara ya serikali inaonyesha kwamba tunajaribu kufanya maisha iwe rahisi kwa mwananchi wa kawaida iko. Sasa kenye tungesema ni kwamba siasa ilishakuja ikaenda, na hii serikali yenye iko saa hii imepatiwa jukumu la kuwafanyia wananchi kazi. Tunataka matokeo, tunataka matendo. Wakati wa msimu wa maneno ulishaisha.
Lakini tuzungumze swali moja, swali unajua tunasema kwamba mgala muwe lakini yake yake.
Yake mpe.
Angalia jinsi ambavyo anakabiliana na swala zima la kilimo.
Jitihada, jinsi alivyoanza kuzungumza kuhusiana na masuala ya kuongeza mabawa ya maji, jitihada. Angalia jinsi ambavyo wanakabiliana na swala la ukame. Amejaribu kutafuta makampuni, kutoa hela na kujaribu kupeleka chakula, jitihada. Angalia jinsi ambavyo anakabiliana. Na kwa sasa hivi ni kipindi kifupi ambapo amesema nilikuwa naifanya hii kazi peke yangu. Hapa bunge limetekeleza wajibu wake. Tumeapisha baraza la mawaziri. Sasa hivi ndio wakati ambapo tuweze kuona kila wizara inakuja na mipango na sera za kusonga mbele. Kwa nafikiri tukisema kwamba tulipo tulikuwa tunalalamika, tulipo tunalalamika, tunakuelekea tunalalamika, kidogo itakuwa kidogo ni kama
Ndugu yangu Rashid, kuchimba mabwawa ya maji inaweza chukua serikali siku ngapi? Ng'ombe zinakufa kwa sababu zimekosa lishe, ilhali kuna zile kaunti ambayo hazijakumbwa na ukame ukilinganisha na kaunti zingi. Serikali kutoa tu magari na maafisa mbalimbali wa serikali kwenda kuchukua chakula ng'ambo ile wakipeleka ng'ambo hii ni kazi ngumu. Unataka kunieleza kwamba serikali haiwezi kutumia jeshi letu, kutumia NYS na kutumia resources zile wako nazo within the different government apparatus kupatia wale watu usaidizi hata ya maji pekee, kwenda pale Turkana kuchimba hata kama ni mabwawa 1000 inaweza shinda serikali. Kwa hivyo lazima tuseme tunalalama lakini hatupatiani suluhisho. Eri tuseme kwamba kuna shida ya maji, lakini zamani maji ilikuwa inapatikana kabisa. Kwa sasa hii serikali imeleta bwawa, maji inapatikana kwa njia rahisi. Sasa tuache kushughulikia zile dalili za zile shida tunapitia, tutibu hizi vitu mara moja na iishe, tuendelee mbele.
Ndugu Rashidi, nakubaliana ndugu yangu vile anakuambia, a chicken that will grow into a cock, it sows the very day it hatches. Ndio tunakubaliana wewe ni mapema sana, lakini hali ya uchumi inataka dharura sana.
Yes.
Kenya ni nchi tajiri sana kama vile nchi zingine za Kiafrika. Kitu ambayo tunahitaji ni kitu ambayo inaitwa uongozi bora, sufficient leadership.
Yes. Yes.
Sufficient leadership ambayo inapeana solution. Mimi my president ni Raila Amolo Odinga, ndio mimi nimekampinia miaka yote, nimemfuata kwa sababu ya sera zake. Sera za serikali ambayo iko kwa sasa hivi sisielewi vizuri.
na una fursa ya kutulia uzielewe.
Niko na fursa, lakini sasa mimi nataka kuwasaidia hivi. Mimi sitaki kuzungumzia kwanza kulalamika, nataka kuleta solutions. Solution number one, tufanye utafiti katika nchi yetu, tujue hii ardhi upande hii ni ya kilimo, inaweza limwa kilimo ya aina gani, na tujue kuna wakati tumetumia kemikali kali sana zimeaffect mchanga wetu wa kilimo, hata ukienda kulima vyakula haviwi vizuri. Alafu kuna utafiti ule huko tayari na tuendelee kufanya mwingine, tujue hii nchi iko na madini ya aina gani, kiwango gani na ya thamani gani.
Rashidi, ndugu yangu hapa akiongelelea utafiti, kuna kitu ningetaka kukueleza. Kwa mfano Sakwa Bondo, mifugo zimeathiriwa na ukame na wakulima wamepoteza mifugo wengi sana. Lake Victoria, kutoka Lake Victoria mpaka Sakwa Bondo ni kilomita ngapi? Serikali inaweza shindwa kuchimba bwawa ama kupata namna ya kutoa maji kutoka Lake Victoria mpaka Bondo Town. Unaelewa kenye najaribu kusema?
Lakini mnapokuwa mnazungumza na kuna swala nitalizungumzia kwa sababu
Rashidi, ningeomba nizungumzie kabla nisahau, kwa sababu mimi naleta solution. Number one, tumesema tuanze na mambo ya agricultural.
unajua agriculture, Jafet, agriculture unaizungumzia ndio kitu ambacho kiko ndani ya moyo wa rais aliye madarakani kama unavyojua.
Hapo ndio nakuja, hapo ndio nakuja.
Na wakati fulani alipokuwa waziri, alipokuwa amekwenda zake katika nchi ambazo za Warabuni katika maeneo kama alivyokuja, alizungumza, ni mtu wa kwanza kuwa amezungumza masuala ya kwamba taifa likumbutie kilimo cha unyunyizaji maji. Nafikiri kama mnakumbuka hiyo time aliweza kuzungumza, na nafikiri tayari ameonyesha nia.
Na ni sawa. Ni sawa, lakini nisikize ya kwangu. Mimi nakwambia kulingana na manifesto ya Raila ambaye tulikuwa tunauza.
Lakini sasa tunaangalia manifesto ya aliye madarakani.
Ni sasa ndio nataka kumsaidia na hiyo, kwa sababu katika sera yake sijaona hiyo, na hiyo inaleta njia ambayo inatusaidia kabisa.
Nakumbuka alisema
Hapo kwa ukulima Tunafaa tutumie mbinu mpya ya ukulima, tuingie katika agribusiness, tu empower mkulima. Unajua ukienda katika wakulima wakubwa wakubwa kuna kitu inaitwa AFC. AFC ambaye inapatia mkulima loni. Wakulima wengi wako na loni imeaccumulate kwa muda mrefu, wengine hata mashamba zao zinataka kuuzwa kwa sasa hivi. Hii serikali iangalie vile wanaweza kuwaive, watoe kwanza mkulima katika hiyo minyororo, then mkulima hapewe mbegu na agricultural machinery na mbolea iwe ni organic, sio ile iko na kemikali. Kwanza unajua tunahitaji kusafisha mchanga, then tufanye agribusiness, then tukuje tulete viwanda ya kufanya value addition. Hakuna maana ya kuwa tunatoa kahawa hapa inaenda kufanyiwa value addition kwingine, inarudishwa hapa, tunauzwa pesa mingi. Hakuna sababu tutoe macadamia hapa ambayo inaenda kutengeneza cooking oil tunarudishwa tena na pesa mingi. Tufanye value addition. Kitu ya pili, hii Kenya iko na madini mingi sana, na miaka yote since 1963 tumekuwa na ministry ya minerals. Ukienda kwetu Meru kuna uranium worth 30 trillion USD. Pale kuna Colored Lake iko na minerals mingi sana ambazo hazijai kuwa discovered. Ukiteremka Igembe South pale kwa Mheshimiwa Mwirigi yule kijana mdogo, kuna blue garnet na red sulfur, hizo ni minerals. Ukienda Tharaka Nithi na Kitui County kuna coal na diamond. Ukiingia mahali ambayo inaitwa Isiolo na Samburu kuna natural gas 10 times kuliko ile iko Norway. Na unajua Norway ndio ya pili kuzalisha natural gas apart from Russia ikiwa ya pili. Ukiingia mahali ambaye inaitwa Ikolomani, Kakamega, Vihiga, Migori, Kianja, kuna gold worth 30 trillion USD.
Kianja.
Ukienda sehemu za pwani mahali inaitwa Kwale, Mlima Hills iko na rare earth metals worth 121 trillion USD. Iko na minerals za ajabu kama cobalt, kama lithium, zinatengeza vitu za ajabu ajabu. Unasikia? Ingia West Pokot kuna chokaa. Northeastern hii yote mpaka Turkana ni mafuta ambayo compare na nchi zingine, lakini ile kitu ambayo inatakikana ni sufficient leadership ambaye inaweza kusimama imara na kuzungumzia fair trade. Fair trade. Hatutaki hizo minerals zifanyike kama DRC Congo, mahali Mwingereza na Muamerika na Belgium na French wanakuja tu wanachimba, wanawasia mazimo, wanachota hizo minerals zenu mpaka na mchanga, wanaenda kuseparate wapi? Kwao. Nyinyi hamwezi jua ni aina gani ya madini imetoka pale, ni kiwango gani, ni ya thamani gani. Na tukiweza kufanya hivyo, kwa sababu mtu kama Raila wakati alikuwa anasema masomo ya bure, kusalisha chakula, hizo ndio baadhi ya vitu ambayo alikuwa anataka kutumia. Raila alikuwa anataka kuzungumzia fair trade on our minerals. Ngoja kidogo Rashidi, nchi yetu
Lakini hapo kama rais nafurahi sana unavyoeleza na una ufahamu wa madini yaliyopo nchini Kenya na thamani yake na kila kitu. Lakini inakuwa mzalendo na kama rais wa mzalendo kuhakikisha kwamba ulichonacho, na nafikiri rais kama mmemsikiza amesema kwamba angependa watu wakosoe, angependa watu wamshauri, na akazungumza masuala ya ushirikishwaji katika kila nyanja ya uongozi. Public participation is very key.
Correct.
Hiyo amesisitiza very key. Je, tukiwa tunashiriki katika hilo na kutoa maono kama haya kwa vikao katika ngazi ya kaunti, vikao katika ngazi ya mawaziri, tutaweza kufaulu? Je, mnafanya hivyo ama twasubiri aanguke alafu tuseme kwamba hakujua kama Pokot kuna hiki, hakujua kama kina hiki, hakujua kama kina. Kwa sababu ili kusaidia serikali iliyopo tupeleke ukosoaji wenye natija kwa taifa na tuweze kusifu penye natija kwa taifa.
good. Hajatupatia nafasi. Akitupatia nafasi tutamsaidia. Wacha nikupe mfano na kitu moja peke yake ambayo inaitwa hapa Lake Magadi. Lake Magadi kuna chumvi, kuna fluspar, kuna sawdust. Chumvi quality number 1 ambayo inatumika Europe, America, Australia, kila mahali inatoka pale. Then kuna hizi fluspar na glasses.
Kitu ambayo inanishangaza sana ndugu, mimi tangu nikuwa na nijifahamu kuanzia mahali nimeanza kusikiza bajeti za kitaifa. Hakuna mwaka hata moja nimesikia tumesomoa budget tukaambua chumvi yetu hii mwaka imetuletea kiwango hii, falsafa imetuletea kiwango hii, ile ingine vile vile. Tunataka sufficient leadership ambaye inaweza kusimama hiyo, kuangalia nini tuko nayo na market ya kisawasawa. Sasa hii itaweza kucreate, itaweza kuboost economy, ita create job opportunities. Iki create job opportunities, hiyo sasa ndio itaweza kuleta usalama thabiti katika nchi. Usalama hauwezi kuletwa na aina ya bunduki na kiwango ya bunduki ama namba ya askari. Usalama ya kwanza ni ya vyakula, ya kiuchumi. Vijana wote wakuwa wako busy, hakuna mali uhalifu itafanyika.
Naam.
So mimi nataka president yetu aamuke, ajue vile atafanya na resources zetu zile ziko. Nchi ya Kenya hatuhitaji misaada, hatuhitaji loni, tuko na natural resources ambazo zinafaa kutuendeza na tulise nchi zote za Afrika.
Sasa tutarudi kwako Jafet, tutarudi kwako na nafurahi nyote mnachangia, tutarudi kwako pia Omar, labda pengine tumpe Rioba kidogo alafu tuje kwako. Nafikiri umeweza kuwasikia ndugu yangu hapa Omar Swale akisema kwamba kwa kweli hali sio ya kuridhisha, matarajio ni mengi, matumaini ni mengi. Kufikia sasa matumaini ya wananchi ni kwamba hayajatimizwa, lakini wanapoangalia pale mbele, kwa mujibu wa Omar ambao anazungumza na vijana, kwamba pia vijana hawajaona kwamba labda kesho mwangaza utakuwa mzuri. Ndugu yangu hapa naye Jafet anazungumza, amesema kwamba kuna mengi ambayo yapo, lakini uongozi wenye uadilifu ndio ambao anautaka. Anasema tukipata uongozi wenye uadilifu katika nyanja hizi na mawaziri wetu na kila kitu, tutafaulu.
Mazingira tu mazuri.
Mazingira mazuri.
Nataka kuambia hivi Rashidi, mimi unajua ninamfuatilia sana rais wetu. Na vile vile napenda kusema hivi, wana Wakenya walitambue hilo kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa na ilani yake aliyokuwa akikimbia nayo ambayo angewatekelezea Wakenya. William Samoei Ruto alikuwa na manifesto yake aliyokuwa anakimbia nayo ambayo atawatekelezea nani? Wakenya. Vile vile ukumbuke kwamba manifesto ya mshindwa ambaye kura hazikutosha, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, bado ina mambo mazuri humu ndani. Mheshimiwa Ruto anayeweza kuyaimplement bado, kwa sababu alikuwa na malengo mazuri na Wakenya. Sasa nataka kukuambia hivi, tangu aapishwe Rais Samoei Ruto, unamwona amebezi sana kwenye kilimo. Mwaka 1984 Thomas Sankara alivyoshika uongozi kule kwao Burkina Faso, alisema hivi, kwa nini sisi wa Burkinabe tunakula mlo mmoja?
Burkina Faso.
Nataka kuhakikisha kwanza ndani ya mwaka mmoja miwili watu wanakula milo minne. Baada ya mwaka mmoja miwili milo minne ibaki, sio unakula kwa sababu ni muda wa kula, unapohisi njaa ule muda huo. Huyu bwana ndani ya mwaka mmoja na nusu, nakumbuka vizuri sana kwa sababu nilikuwa namaliza darasa la 7 miaka hiyo. Nakumbuka vizuri sana Thomas Sankara alifaulu lile zoezi. So hapa Samoei Ruto kuna vile anajipanga, na ukizingatia yani ni watu wanabadilishana, hajakaa vizuri, anayumba yumba, lakini bado anabadilisha. Baada ya kubadilishana, nafikiri akae imara na awe na sauti. Nina uhakika wa Kenya watakula milo minne na watakula wanapotaka kula, sio lazima usikie njaa.
Unachozungumzia ni kwamba ni subra, lakini yuko katika njia sahihi.
Ni subira, watu wasubirie, kwa sababu mimi namfuatilia na bado nitakuja hapa kwenye vyombo vya habari niseme niliongea hivi, mnaona anafanya, niliongea hivi, hajawajibika. Sijui unanielewa? Mimi namchunguza kwa makini sana na kila anachokifanya namfuatilia, kwa sababu sisi ndio macho ya wananchi huku chini. Tusipokuwa macho ya wananchi huku chini, serikali itawaumiza, na ndio maana tunapiga kelele ili serikali ione hapa hapana, tunakosea. Na ndio maana unasikia Ruto anasema nini? Akosolewe anapofanya mabaya, na bado tutamkosoa, na si kumkosoa kwa kutumia vyombo vya habari peke yake. Tutamkosoa mpaka tutamuingilia Ikulu, tutakwenda mpaka Ikulu tumwambie mheshimiwa, hapa hapana, hapa wananchi wanapiga kelele, hapa inatakiwa ufanye ABCD ndio uwinde nyoyo za hawa watu ili waweze kukuamini.
Nafikiri kuna kitu hapa ameweza kuzungumza na nyote naona kama kwa mnamwangalia vitu tofauti. Amesema anayemfuatilia rais aliye madarakani ataona jitihada za rais aliye madarakani, lakini asiyemfuatilia Hauni zuri kwa rais aliye madarakani.
Sasa ndugu yangu,
Ni kauli nzito na ina mafunzo kwamba anatushauri kwamba Swaleh na Rais Morocco tujaribu kufuatilia siasa.
kweli, na mimi nakubaliana na yeye kabisa. Ndugu yangu Rashida, kuna wakati Obama alikuja Kenya ziara, alisema wishing your country bad because you lost a presidential election is unpatriotic act. Na saa hii chochote kitakachotokea Kenya kitatuathiri sisi wote, vizuri ama vibaya. Na mimi nilikuwa na Rais William Ruto wakati wa campaign na akiuza manifesto yake. Siasa imeshaisha.
Nimeshangaa ni kipi ambacho kimebadilika, kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza kabla uondoke, ni kwamba nilijua ulizibeba sera zake na ukaninadia ukaniambia, Rashid, hizi ndio sera sahihi, lakini umekuwa mwepesi wa kusema.
Siasa imeshaisha, na ukweli wa mambo Rashid ni kwamba Wakenya wanalia. Hiyo ndio ile ukweli yenye iko, na kwamba hali ya maisha ni ngumu.
Swali ni swali moja, ndugu yangu unanifananisha. Ulizikumbatia sera za Kenya Kwanza, the plan iliyokuwa imezungumziwa, na sasa tuko madarakani na ulikuwa unaziamini sera.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa ukisema kwamba hali ni ngumu, unadhani ni utekelezaji wa zile sera ndio ambazo haujafanyiwa kazi, ama wanaopewa jukumu la kutekeleza sera zile ndio?
Utekelezaji wa hizo sera, utekelezaji wa hizo sera. Rais mwenyewe alieleza, na mimi alieleza nikiwa karibu sana na yeye kwamba siku 100 baada ya kuapishwa, bei ya unga itarudi chini, bei ya sukari itarudi chini, hiyo bei ya mafuta tutahakikisha imerudi chini. Sasa hii mpaka kule mashambani, mama yangu mzazi ako na uzito ya kupeleka ile mahindi katika mashini ya kusiaga. Kwa nini? Bei ya petroli imepanda kiasi ambapo mpaka pesa ya kusiaga unga imefanya nini? Imepanda. Lakini kenye ninasema ni hivi, tusilaumu rais peke yake. Vile vile tuko na magavana wetu ambao walichaguliwa kufanya nini? Kufanya kazi. Ni hawa magavana sasa wahakikishe kwamba devolution imechukua mkondo unaofanya nini? Unaofaa. Katika hizo ministry za county, yule ambaye amewajibika katika sekta ya agriculture ahakikishe kwamba wavuvi wanapata vifaa na chombo vifaavyo katika shughuli ya nini? Kuvua samaki. Wakulima wa mimea mbalimbali wanapatiwa ile usaidizi wanaohitaji kutoka county government, ndio pia wao wafanye ile kitu tunaita food production. Kiwango cha kwamba wanakijiji wakipata chakula inaweza pia fika mpaka wapi? Katika vijiji vikuu. Kwa hivyo si rais peke yake na si ikulu peke yake, ni pia zile maofisi za magavana wetu na wajumbe wetu.
Lakini hamna kitu binafsi.
La hasha.
Sababu Jafet, nitakuuliza swali kwamba hauna kitu binafsi, sababu umeeleza bayana kwamba ulikuwa unashabikia mtu fulani. Ukiondoa hiyo fikra ya kwamba nilimshabikia hayupo, unaweza kupata nafasi ukamwangalia mtu kwa jicho tofauti. Je, unamwangalia rais aliye madarakani kama rais wa taifa ama unamwangalia rais aliye madarakani kama rais ambaye alishinda mgomo?
Kitu.
Ukimwangalia hivyo hautaona zuri kwake. Nataka utafakari, nitarudi kwako uje unipe jibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Tuko na rais wa Bunge la Wazalendo Japhet Morocco, tuko na Swaleh Uma ambaye alikuwa mstari wa mbele kuna sera za Kenya Kwanza, anasema lakini hivi sasa kuna haja ya kurekebisha viwili vitatu, manake hali si shwari kule mashinani. Na niko na ndugu yangu Edward Rioba ambaye anasema kwamba yeye anamfuatilia kwa anaamini kwamba ni muda tu wa kusubiri, tutachelewa lakini tutafika. Sema kitu, tutarudi na mengine mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.